Baada ya kuwarai wandani wake kuacha siasa za mwaka 2022, Naibu wa Rais William Ruto ameendelea kuhubiri amani na kuwahimiza viongozi kuchapa kazi. Kwa hayo, Ruto amewataka Wakenya kukumbatia umoja na utangamano, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Anne Macharia.
Kwa mara nyingine, Naibu Rais William Ruto na kikosi chake wameandamana kueneza siasa za amani katika kanisa la Pefa jijini Nairobi. Ruto aliandamana na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, mbunge wa Starehe Charles Njagua. Wanasiasa hao wamedai kuwa siasa za chuki hazitafanya taifa isonge mbele. Naibu Rais amesema kuwa ni wakati wa wanasiasa kuangazia maendeleo na si kueneza siasa za chuki.
Sasa tumeita former prime minister, tumeungana kwa sababu nia yetu ni kuondoa siasa ya migawanyiko na chuki na ukabila, kwa sababu hiyo haiwezi kutufaa kama Wakenya. Sisi wote jameni, ni ndugu moja, watu wa taifa moja, na ndio sababu lazima tuungane, tujenge daraja ya urafiki na undugu na umoja, ndio tuweze kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya.
Kauli yake inajiri siku chache baada ya kuwaonya wandani wake dhidi ya kufanya siasa za mwaka 2022. Viongozi walioandamana na naibu rais waliunga kauli yake wakisema kuwa ajenda na mikakati ambayo Rais Uhuru Kenyatta wameweka itawafaidi Wakenya kwa ujumla.
If we are to have an executive premier in this country, we must make sure that there is equitable representation of our people. As much as we all have an opinion, let us engage and share in those opinions, but we must recognize that it is every Kenyan who has an opinion and a right to express that opinion, and nobody should assume that there are people who have a superior opinion to others.
Hii siasa ya tumbo, wewe unasikia njaa, unakuja kuongea vizuri ili uitwe. Sisi tumekataa. Mimi nataka nimwambie rafiki yangu Kalonzo Musyoka, kwa sababu ni rafiki yangu, kama yeye hataki kushindana na deputy president 2022, aachie Kivutha Kibwana, aachie Mutua, watafute kiti, si ni ukweli? Ili waangushwe asubuhi na mapema na deputy president wetu hapa.
Wito huu umewadia wakati ambapo baadhi ya wanasiasa kudai kuwa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga wamemtenga naibu rais William Ruto na wanapania kuwa kikwazo kwa azma ya Ruto ya kuingia Ikulu. Anne Macharia, KUTV.